Habari mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai uko poa kabisa, na huu ni ule muda mzuri kabisa kwako wewe. Umetulia, umechill, aidha uko nyumbani au uko kazini au uko safarini au labda uko sehemu popote pale ulipokaa, na umeamua kuchukua muda wako na kuendelea kututazama sisi mwanafamilia wako bora kabisa wa Raji Fun TV. Na sisi bila kinyongo, bila ajizi, tunaendelea kukuelimisha, kukuhabarisha na kukujuza yale mawili matatu ambayo yalikuwa bado hayajakufikia kwa wakati zaidi.
Yanga wanajaribu kupoza machungu, na hii ni baada ya mchezaji wao mzuri kabisa machachari uwanjani Bernard Morrison kusajiliwa Simba, na wao wameamua wasikae kimya. Kama wao walimwaga mboga, hatimaye Yanga wanamwaga ugali. Inaelezwa kuwa kiungo wa mshambuliaji wa Simba Deo Kanda amesaini dili la miaka miwili ndani ya Young African Sport Club. Tayari dirisha la usajili limefunguliwa tangu Agosti mosi na linatarajiwa kufungwa Agosti 31. Habari zinaeleza kuwa Yanga imemnasa Kanda akiwa mchezaji huru kabisa baada ya dili lake la mwaka mmoja kufikia tamati ndani ya Simba Sport Club. Ikumbukwe vyema, Simba walimsajili Deo Kanda kutoka DRC Congo na amehudumu kwenye timu hiyo ndani ya msimu mmoja, na kati ya msimu huo Deo Kanda amekuwa ni mchezaji mzuri na amefanya vizuri katika mechi zake. Labda tu nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe chaneli ya Raji Fun TV ili uendelee kuwa bora zaidi.